Mada ya kwanza ni ipi?
Mada ya kwanza leo tunazungumzia viongozi vijana. Sasa hivi limeibuka kundi kubwa la vijana kugombea uongozi katika taasisi, vyama, serikalini, wapi, sehemu mbalimbali. Je, hii italeta changamoto?
Kihistoria, uongozi umekuwa ukiachiwa kwa wazee, machifu. Unafika umri fulani ndio unakuwa chifu, unakuwa kiongozi, na hii tamaduni imeendelea mpaka kwenye serikali zetu na bunge na kadhalika. Lakini miaka awamu kama mbili na hii hapa iliyopita, uchaguzi uliopita wa mwaka 2010, tumeona mabadiliko makubwa. Lakini kabla ya kuingia kwenye mabadiliko, tuongee tuone taifa letu jinsi lilivyochanga. Bibi, tunaambiwa Watanzania chini ya miaka 15 ni milioni 17, sawa na asilimia 49 ya Watanzania wote.
49.
Unaona hiyo? Na anakuambia Watanzania wenye umri kati ya mwaka mmoja mpaka 29 ukichukua jumla ni asilimia 70 ya Watanzania wote. Meaning kwamba Watanzania ni taifa la vijana changa, yani wengi ni vijana kuliko wazee. Unaona? Kwa hiyo tunataka kuangalia kama wengi ni vijana na watu wanasema nguvu ya siasa inaweza kuleta mabadiliko. Je, Watanzania wanaweza? Sasa kijana ni nani?
Kijana ni mtu, okay, alivyosema mama, kuanzia miaka 18 tayari wewe ni kijana, na mpaka miaka 45, 50 hapo mtu bado anafahamika kama ni kijana.
Hey, bado mimi kijana.
Bibi naye kijana?
Lakini pia kuna, yani kijana, kwa sababu kijana tuseme ni swala jingine ni jinsi mtu anavyojichukulia. Unaweza kuwa kijana lakini ukawa mzee kimawazo, mtazamo, attitude, yes.
Kwa ujana ni attitude, ni mtazamo. Katika uchaguzi wa mwaka 2010 ambao ndio mfano na kipimo cha demokrasia Tanzania, tumeona vijana wengi wakikimbilia, wakigombania uongozi. Kuna mzee Zitto Kabwe ambaye sasa hivi ni katika vijana kaka yetu, ametuongoza muda mrefu toka awamu iliyopita, aliingia akiwa na miaka 28. Tumeona bwana, kuna John Mnyika, mbunge wa Ubungo ambaye amewakilisha vizuri sana. Na safari hii mbunge wa Muhabwe, ni Muhabwe bibi, nimepatia jina. Muhabwe, bwana Muhambwe, yes, Mr.
Muhambwe Felix huyo mkosa.
Felix Mkosamali wa NCCR ndo amevunja dimba kuwa kijana wa miaka 24 kuwa mbunge katika umri mdogo hapa Tanzania. Vijana katika uongozi mwaka huu wanaweza, hawawezi, na kwa nini wameingia? Brother kwenye kona.
Na vijana wanaweza kwa sababu kwanza wana nguvu, alafu wana uwezo mzuri wa kufikiri na wanachukua action.
Kwa sababu vijana wengi niliowaona, ukiondoa itikadi ya vyama, kama huyu ametoka CCM, huyu ametoka Chadema, huyu ametoka CUF, huyu ametoka NCCR Mageuzi, nimekuta vijana wote wale wanafanya vizuri. Hasa ukiangalia vijana ambao kutoka katika shule wapo kina Zitto, Mkosamali, walikuwa kule ni viongozi. Kwa hiyo katika shule wamekuwa viongozi, katika vyuo viongozi, mpaka sasa hivi ni viongozi wetu. Alafu ukiangalia katika vitendo, ufuatiliaji, mimi naona sasa hivi kuna wajibu wazee wakae pembeni, wawapishe vijana, ili kwa sababu taifa ni changa, tujenge taifa jipya ambalo litakuja na sistimu mpya, kwa sababu vijana wanaonekana wanaweza. Ukiangalia tu kwa wabunge ambao wapo sasa hivi, vijana wanaonekana na ufuatiliaji sana. Inaweza ikawa pia kuleta mabadiliko, changamoto kule kulala bungeni kule kukawa, kwa sababu inafikia hatua mpaka sasa hivi mbunge amekuwa mzee, hawezi hata kuangalia, anawekewa pipi zile, anamumucha pipi ile asilale.
Tunaongea na Watanzania halisi na mnasikia hisia zao juu ya hii mada inayohusu wewe na wewe unayetazama Daladala sasa hivi. Lakini mimi na mtazamo tofauti. Lakini kabla ya kutoa mtazamo wangu, hebu tuone hii runinga alafu tujue huyu ni kijana mmoja anawakilisha hisia zake. Tukirudi tutaendelea kudadavua mada.
Ninavyoona mimi, vijana ukweli wameingia kwenye siasa kwa sababu wanamaanisha, sio kwa kutafuta hela. Mimi nadhani ukweli vijana ambao wameingia kwenye siasa sasa hivi ni watu ambao ukweli wanataka kuchangia kitu kwenye maisha ya Mtanzania. Hawataki tu wasikie kuna maisha bora kwa kila Mtanzania, wanataka wao wafanye kitu kuchangia, na nawapongeza sana kusema kweli. Kwa hiyo kama wana nia, kama wana ujasiri, kama wana utayari, nitasema ndio. Kama wana uwezo, ni kitu ambacho labda baada ya muda tukiona wanavyofanya kazi na wanavyojichanganya ndio tutaona uwezo wao. Kama ni nia tunayo, kama nguvu tunayo, kama uwezo tunao, tuonyeshe kwamba tunaweza kwa utekelezaji, kwa kuwajibika, sio tu kwa maneno.
Tumeona Watanzania binti ambaye ni kijana naye akiongea na kusema tunaweza, lakini akitoa kama tuna nia.
Sisi vijana kama vijana tunaweza, ila tatizo hatujawezeshwa na wala kwa sababu gani hatujawezeshwa? Kwa sababu tunadharaulika. Kwa sababu gani tunadharaulika? Kwa sababu nadhani tu ya mambo yetu kuwa mengi mengi sana, kwa hiyo tunadharaulika. Kwa sababu gani nasema hivi? Kama naweza nikatoa mfano, wiki mbili zilizopita Ilikuwa posta pale, yaani kuna mkusanyiko wa watu wengi sana, lakini kuna mtu mmoja ni mtu mzima sana, mzee tuseme, lakini alikuwa na sigara katikati ya watu anavuta ile sigara. Sasa sisi tuko tunashangaa, tunasema lakini hapa ingekuwa kijana hapa ingesemekana vipi?
Vijana siku hizi
Ehe, ingesemekana anavuta bangi, anavuta bangi, lakini huyu mtu mzima mzee inakuwa vipi? Kwa sisi vijana tunadharaulika, lakini tukiangalia sisi vijana tunaweza kusema vipi?
uwezo anao kuwa kiongozi bora, kijana kuwa kiongozi, maisha, kuelewa. Unajua uongozi inabidi na jicho la tofauti. Lazima yani uweze kuona shida, uchungu, ni anaweza kijana.
Inawezekana. Kuna mifano tu miwili mitatu ambayo naweza nikaitoa kwa bungeni. Bungeni tuangalie viongozi vijana kitu gani walichokifanya, kama vile Zitto Kabwe.
Niambie. Kafanya nini?
Zitto Kabwe tumeona nini mambo yote ambayo aliibua yale Zitto Kabwe.
Lakini hasa kijana anaweza akawa ni kiongozi, lakini hapo mwanzo hakuwa kiongozi. Kiongozi mzuri ni ule kiongozi ambaye ameanza kuongoza toka yuko shule, toka monitor.
Toka monitor darasani.
Sasa wako baadhi ya vijana hivyo wameongoza toka yuko shule ya msingi, yuko sekondari, yuko chuo, mpaka sasa hivi yuko katika uongozi, watu wanamtegemea. Na sio kwamba kijana anaweza akawa kiongozi basi akawa yeye atakuwa anafanya mambo tu kwa kutegemea yeye mwenyewe, atakuwa lazima anategemea na wazee, kupata ushauri kwa wazee. Kwa hiyo hata wazee hao waliopo sasa hivi sio kwamba wote ni wabaya. Kuna baadhi ya wazee wana uchungu na nchi yao, lakini kuna baadhi ya wazee tena ndio hivyo tena, hatuwezi tukasema hivi tumtaje mtu jina, sio maadili. Lakini sasa sisi tushirikiane sisi na hawa vijana na hawa wazee waliokuwepo ambao tunawaona sisi wenyewe kwa tunaangalia tunasema huyu anafanya kazi, kuwapa support vijana ili wazidi kuongezeka, ili waelewe mazingira ya nchi iko vipi.
Lakini wapo ambao kidogo. Tukiwa tunaendelea na mada ndani ya daladala, hebu tuende mtaani tuwasikie na wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Vijana wengi wanaajiriwa kwenye siasa kwa ajili ya kwenda kutetea vijana wenzao.
Kwa mfano ukichukulia kama Mr. Two. Mr. Two anafikisha ujumbe wa vijana wote.
Na vijana wakienda ndani ya bunge au wakiwa viongozi, nafikiri kila kitu kitakwenda vizuri, kwa sababu ule udororaji utakuwa haupo.
Lakini kama hamna vijana changamoto kama hao kutokea katika uongozi, ndio tutakuwa kama hivi kutwa tuko mabarazani.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Kuna mtu mmoja ambako kule nilikotoka mimi, sehemu moja Bariadi mkoani Shinyanga.
Aha, Shinyanga.
Ya, sehemu moja Bariadi ambako ni kata Nkololo pale kijijini pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Bahame. Yule mtu alikuwa anazaulika sana. Cha kwanza alikuwa ni mama, ni kijana ntili, yani mpishi wa machapati nini. Na alikuwa na maisha, alikuwa anahusika na mambo ya sungusungu nini kule wanaita sungusungu kule Mungiki yani.
Babalisha
Sasa alikuja kuchaguliwa yule kijana akawa mwenyekiti wa kijiji pale Nkololo pale, maana pale kuna watu wengi sana shamra shamra pale, anajiona sana pale yani. Alikuwa ataweza, lakini sasa hivi maendeleo fresh pale, umeme unavutiwa kila kitu ni nini, kulingana na uongozi yani wa kujituma, kama yeye ni kijana anajiweza, unaona. Kuna wengine wanaweza wakasema kwamba ngoja nimjitume, lakini kule maneno ya kusikia watu ni bwana, usiweze bwana, bwana ukifanya hivi bwana utalogwa bwana, bwana utafanya hivi bwana.
Ah.
Lakini kama una moyo wa kujituma, uko wazi yani, uogopi chochote kile.
Vijana wana uwezo mkubwa tu wa kufanya mambo na hatuwadharau wazee, lakini hata sasa hivi Dowans tulipofikia, kuna wazee ambao ndo waliotufikisha hapo tulipofikia. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba ni vijana waliotufikisha kwenye Dowans.
Okay.
Kwa Dowans au ni vijana tu ambao au vijana tu wanakimbilia siasa, wameona kwamba kuna wazee ambao wamekata tamaa, wameona kwamba maisha yao sasa yamefikia mwisho, kwa hiyo hawana uchungu na maumivu kwa ajili ya Tanzania.
Au wao tu ndo vijana tu wanachemka.
Tunataka viongozi wenye aina ya Nyerere, viongozi ambao wana uchungu na Watanzania. Sasa kuwa kiongozi kijana sio maana yake kwamba hauwezi au hauna uchungu na Watanzania. Nia ya dhati ya moyo na uwezo na busara na hekima ni vitu vya muhimu, lakini pia tunataka watu wenye uchungu na nchi hii.
Sasa kama taifa changa tumejua kwamba 70% ya Watanzania ni vijana.
vijana.
Tunasemaje Watanzania wanaotazama?
Mimi nafikiri kama 70% ya Watanzania ni vijana.
Unasemaje suluhisho?
Vijana wanaelewa zaidi matatizo ya vijana kuliko wazee kuelewa matatizo ya vijana. Kama percentage kubwa ya vijana ya Watanzania ni vijana, kwa hiyo vijana wakiwa viongozi watawadirect Vizuri vijana na vile vile watajua vizuri, kwa mfano matatizo ya kwenye bodi saizi, matatizo ya bodi ya mikopo ya wanafunzi, wanajua zaidi vijana kuliko wazee ambao walisoma bure.
Wametoka huku. Okay.
Wazee walisoma bure enzi hizo. Sasa hivi watoto wanapewa 50%. Wazee hawezi kujua uchungu wa mateso ya wanafunzi wanaopata pale chuo kikuu kwa kupewa 50% ya mkopo.
Sasa hivi inatakiwa sasa hivi kila idara wapatikane vijana, yaani hata kuanzia ngazi za chini huko kuanzia serikali ya mtaa, kwa sababu sasa hivi inatakiwa afanyike hali ya mapinduzi ya vijana, sio mapinduzi ya kupindua nchi, ya mapinduzi ya vijana, ili vijana sasa hivi wapate nguvu kuanzia ngazi za chini mpaka za juu.
Kama vijana, kama kijana akiwezeshwa anaweza, na akiweza kuwezeshwa na akiweza, mimi naomba katika hii nchi lazima kuwe na wazee, kuwe na vijana, lazima ndio inawezekana kuongoza. Inawezekana ikawa vijana na nchi itaweza ikaendelea, na itawezekana ikawa wazee na ikashindikana. Mimi nasema kwamba wakiwezesha vijana wanaweza.
Yaani kile kilichowapeleka pale wao wanakishughulikia kile, sio wanajali wao wenyewe.
Vijana hao.
Yeah.
Alright. Kwanza bibi wamesema ufahamu wa kuwa kiongozi bora vijana wetu wawe nao quality, pia wawezeshwe, wapewe nafasi kama tulivyoendelea kuona. Na mwisho kabisa dada anasema hata wakiingia ndani vijana, najua umeona wakubwa wetu akila hela, lakini wewe jitahidi usile hela na uwajibike.
Lingine, wananchi wanasema kwamba hakuna taifa lililokuwa la vijana tu wala la wazee tupu, kuwe na mixer.
Unahakikisha nafasi yako ipo.
Mimi sijafikia uzee.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza.